Nzokira Abdalla Shansar Mundele, baba yake na Nshimirimana Amorosi. Wewe ni mzazi wa mchezaji Nshimirimana Amorosi ambaye anacheza katika timu ya wadogo ya Willem ya Uholanzi. Mwanao amebahatikiwa pia kwenye kuitwa kwenye kikosi ya mara kwanza cha kuweza kujiandalia michuano ya CECAFA ambayo inaenda kupigika hapo mwezi wa 7, itakuwa ni katika nchi ya Ethiopia. Kama mzazi Mundele, kama mzazi wa Nshimirimana Amorosi, wewe umepokelea vipi mtoto wako kuitishwa ya mara kwanza kwenye timu ya taifa ya Burundi ya wasiozidisha miaka 23?
Nafurahi sana kwa kuona Indundi imeweza kuniwasilia ili tuweze kuzungumza na kuweza kunihoji, na nawapongeza sana kwa juhudi ya kazi ambazo mnazofanya.
Asante.
Na kutokana na swali lako kuhusu mtoto wangu Amorosi, nimefurahi sana kwa kuona na yeye kuweza kwenda kujiunga pamoja na timu ya taifa ya Burundi. Nimepokea huyo wito vizuri sana, sababu kila siku nilikuwa namuelewesha Amorosi kama Burundi ndiye nchi yake na yeye ni balozi wa Burundi.
Ndiyo.
Kwa hiyo itakapotokea fursa yoyote ya kwenda kuchezea timu ya taifa lazima ajiunge nao.
Ndiyo. Imeonekana mara nyingi sana kuwa na vigumu sana kwa manager Mutima Constantin ambaye ameweza kuleta wachezaji hao zaidi ya 23 kuja kujiunga na kikosi cha wachezaji wengine ambao wanacheza hapa ili waweze kujiandalia michuano hiyo ya CECAFA. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wachezaji wa Burundi, lakini wamezaliwa labda nje ya nchi, labda wengine wamekuia nje ya nchi sana sana kama Ulaya pamoja na Amerika. Mundele, kama wewe Mundele, ilikuwa urahisi kweli kwa Mutima aweze kukuelewesha ili uweze kumruhusu mwanao kuja kuichezea timu ya taifa? Na bimaana awali siku zinazokuisha timu ya Burundi, nchi ya Burundi ilikuwa inaongelewa vibaya, hasa hasa unakutana Warundi ambao wako nje ya nchi, hasa hasa barani Ulaya na kwingineko, wanaiongelea vibaya nchi ya Burundi, hasa hasa kuhusikana na usalama. Wewe kama manager Mtima, nyinyi kama wazazi, ilikuwa urahisi manager Mtima ili aweze kuwaelewesha ili waje muache watoto zenu waje kuchezea timu ya taifa?
Wala haikuwa rahisi kabisa, ilikuwa kazi ngumu sana ambayo Mutima amefanya kuweza kutuelewesha sisi wazazi ili tuweze kuelewa, sababu baadhi ya wazazi wengi na raia wengine wa Burundi wapo nje wanajua kama Burundi ni nchi haina amani.
Ndiyo.
Sasa ni vigumu sana kuona kuacha mtoto kabisa ende Burundi, hasasa watoto wenyewe wamezaliwa nje na kuna baadhi ya wengine hawajawahi kupafika Burundi, hawapajua kwa vipi, nao wana historia mbaya ya nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Mutima kama vile team manager wa timu ya taifa hakuchoka, akafanya juhudi, kaendelea, anakataliwa, anauliza, anaendelea, katoa pesa yake ya kusafiri, ya simu kwenda nchi mbalimbali, hasa hiki kipindi cha corona.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yaani kwa kifupi ilikuwa ngumu sana, lakini kutokana na ile tulikuwa tunaelewesha watoto zetu kama Burundi ndio nchi yao na wenyewe ndio mabalozi, hadi mwisho kuna juhudi za Mutima na kutuelewesha nchi iko vipi, tukaweza kumrahisishia.
Ndiyo. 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 Ni uhusia upi ambao uliweza kumpa mwanao kipindi anapotaka kuja Burundi kuja kuichezea timu ya taifa?
Ndio uhusia wa kwanza niliomwambia ni wa kujua kwanza kama Burundi ni nchi yake na yeye ni balozi wa Burundi.
Ndiyo.
Japokuwa ana uraia wa Ulaya, yeye asili yake ni Mrundi.
Ndiyo.
Kwa hiyo anavyokwenda kuwakilisha Burundi, ajue kama Burundi mambo ambayo wanayosema nje asiyafuatilie.
Ndiyo. Ndiyo.
Yende mwenyewe nchini aweze kuona yenye yanapitika nchini na aweze kuwakilisha nchi yake.
Ndiyo.
Aweze kusikiliza kocha na viongozi mbalimbali ambao atakutana nao.
Ndiyo.
Na kutizama nchi ilivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo naye atakuwa Ripoti kuelewesha wengine, sababu Burundi tuna wachezaji vijana wengi sana zaidi ya 100 na watu wengine wenye vipaji wapo nje wanashindwa kwenda nyumbani, na hiyo ni faida ya nchi kwa vijana wote.
Ndiyo. Ndiyo. Na ameweza kuitisha Mutima ameweza kufanya ni kazi kubwa kuitisha wachezaji zaidi ya 23 ambao wanacheza barani Ulaya na Amerika. Ni kusema kwamba kazi ya Mutima, nyinyi kama wazazi mmeipokelea vipi kazi hiyo?
Kazi yake tumeipokelea vizuri sana, sababu kuna juhudi kubwa sana ambayo amejitolea, na hiyo ni ya kuonesha na yeye anapenda nchi na ana imani na nchi, na sehemu yoyote yupo, yuko Uingereza, yupo na kazi zake, anaweza akabaki huko, lakini kutokana na mapenzi ya nchi kafanya juhudi kabisa, na ndio maana sisi tukapokea kiurahisi shughuli zake.
Ndiyo. Na inasemekana kwamba mmemwandalia zawadi nono ya kuweza kumpa manager Mutima, ni kweli?
Ndio kabisa, sisi wazazi tumemwandalia zawadi nono kabisa.
Mm.
Hasasa mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao wanamsaidia katika kufanya hizo shughuli za kukusanya au wachezaji na kuandalia safari zao na mipango na nini na kumrahisishia na mambo mengine, ikabidi tukae chini kama wazazi kwa kuona juhudi ambayo amefanya kusafiri katika kipindi cha corona, sehemu nyingi mipaka imefungwa, anajitahidi kutokana na mapenzi ya nchi yake, anavunja sheria za wazungu, anapita boda kimakosa ili aweze kupata vijana wa kwenda kuwakilisha nchi yake.
Ndiyo. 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 Mm. Naam.
Kwa hiyo hiyo zawadi ipo, kuna zawadi nono, na tunaomba hata serikali kama ina uwezo nayo imwandalie kabisa zawadi kwa juhudi zake.
Ndiyo. Ndiyo. Naam, na tukienda hasa hasa kwenye maisha mafupi ya soka ya Nshimirimana Amoros. Nshimirimana Amoros kama mzazi wake ni nani? Ameanza soka lini na alianzia wapi na alizaliwa wapi?
Ya Nshimirimana Amoros kazaliwa Burundi, Bujumbura, na soka kaanza kidogo kupenda soka toka yuko Burundi, kama asili ya Warundi wote, mpira uko katika asili ya damu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na alipofika Ulaya ikabidi aendelee katika mpira, na mimi nikamrahisishia kwa anachokipenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo kaanzia kucheza mpira Uholanzi katika timu ya watoto inaitwa Jonathan.
Ndiyo.
Ndio.
Na kutoka hapo ametoka hapo kajielekeza wapi?
Baada
Bimana leo inasemekana kwamba anacheza katika timu ya wadogo ya Willem ya daraja la kwanza Uholanzi, timu ambayo inacheza mwingine mshambuliaji wa Burundi ambaye ni Mrundi ambaye ni Mike Tresor Ndayishimiye.
ya ndio, kutokana na juhudi zake na kwa kucheza mpira ilibidi huko huko Uholanzi wakamchukua katika timu nyingine inaitwa Utrecht. Saa hiyo timu ya Utrecht nayo wakampenda, akawa mchezaji bora na mfungaji bora.
Ndiyo.
Wakacheza katika hiyo timu kama miaka mitatu.
Ndiyo.
Miaka mitatu yote kwa anacheza hapo, hiyo timu ya Willem II ndio ikamchukua. Kwa hiyo hadi hivi sasa yuko katika timu ya Willem II ya vijana na ya wakubwa.
Ndiyo. Na kama mzazi, huwa kila mzazi anakuwa na ndoto mwanaye afikie mahala fulani, aidha sehemu fulani katika soka, aidha katika maisha yake. Wewe kama mzazi unapenda Amoros Nshimirimana afikie kwenye ndoto gani, aidha ndoto ipi?
Ya, mimi kama mzazi napendelea afikie kwenye malengo ambayo anayohitaji yeye, sababu yeye anapenda mpira, anayopenda mpira na anaucheza vizuri kwa bidii na adabu, na ndio maana nikawa namshauri kila siku, sababu unapenda mpira, endelea na masomo na usiache huyo mpira.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi nikamrahisishia kwa njia zote ili aweze kucheza, akaendelea naye akaniambia, mimi nitakuonesha kweli, unaniruhusu nitakuonesha kama huyo mpira nitaucheza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana alifikia hadi kusajiliwa katika timu ya taifa ya Uholanzi, akaweza kucheza ya timu ya taifa ya Uholanzi ya vijana.
Ina maana Amorosi Kinyume na kuja kuichezea timu ya taifa ya wasiozidisha miaka 23, alikuwa ameshaichezea timu ya Uholanzi ya wadogo ya vijana hivyo.
Ndiyo kishaichezea timu ya vijana ya Holanzi, timu ya taifa.
Ndio. Ndio. Na katika kumalizia ni unamwambia nini Amorosi ambaye anakuja sasa kuanza mazoezi rasmi siku ya kesho? Atakuwa ameanza na wachezaji wengine mazoezi kwa ajili ya kujiandalia CECAFA ya wasiozidisha miaka 23. Wewe kama mzazi unamtakia nini? Aidha unamwambia nini mwanao?
Ya, namtakia mafanikio mema na kumuomba na kumshauri ili aweze kuendelea kuona kama wanavyocheza uwanjani wako timu nzima, asijifikiri yeye, aendelee anacheza kama anavyocheza huku, sababu huku Ulaya anacheza kwa kuona kama wako timu nzima, asiwezi kucheza mpira wa kibinafsi.
Ndio. Na kwa watu ambao wanataka wajue Amorosi anacheza sehemu gani, unaweza kuambia sehemu ambayo Amorosi anacheza?
Ndiyo, Amorosi yeye ni mchezaji namba 9
Ndio. Na Mundele,
na anakuwa anasaidia kama nani katika winga namba 2.
acha nikushukuru.
Ndiyo, nakushukuru sana na ninashukuru viongozi na ninashukuru Indundi.
Ndio. Ndio.
Kisha napata hiyo fursa kushukuru viongozi ambao nao waliturahisishia kama mkubwa wa uwanja wa ndege na washini yake, naongea na anayeshughulikia na wageni na mkubwa wa wizara ya uhamiaji kwa kuturuhusu kusema wachezaji wote waingie kiurahisi katika uwanja wa Airport Melchior Ndadaye bila kulipa visa.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Na tunamshukuru Mheshimiwa Ndikuriyo Reverien kwa naye kasaidia kutokana na shirika la soka la Burundi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waendelee kusapoti vijana wetu.
Ndio.
Mazumuni yetu tunataka hao vijana waweze kucheza kombe la taifa 2026.
Naam. Na uhasa ukiwa uko Indundi, ukiwa Ubelgiji huwa unafuatilia Indundi TV?
Ndio maana tumeanza kuandaa mapema. Ndiyo, Indundi TV tunaifuatilia kila siku, sio mimi mwenyewe, tuko wengi tunaifuatilia na tunaomba muendeleshe juhudi.
Naam. Shukran, nakutakia mchana mwema.
Afwani, asante sana na nyie mchana mwema na kazi njema.
Amin.